أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي.
Ndugu mtazamaji, tunaendelea na kukamilisha kipindi chetu ikiwa ni sehemu ya pili. Tumesema Imamu Suyuti anaendelea na hawa asili ya watu wale wa kila swala rakaa mbili, asili ya watu wanaosema hawatambui ila Qur'ani, ingawa wanajinasibisha na Qur'ani, wanasema wao ni ahli al-Qur'an, na ingawa hawataki kutambulika kwamba wao ni maadui wa Qur'ani, lakini Imamu Suyuti anasema asili ya watu hawa ni mazindiki, wanafiki, wameficha ukafiri ndani ya nafsi mwao. Pia kuna na kundi la Rafidha, Mashia wenye msimamo mkali katika ushia wao. Imamu Suyuti anasema dhahabu ila inkari sunna, dhahabu ila inkari alihtijaji bisunna, wao wamepita katika msimamo wa kukataa kutumia sunna kuwa ni hoja, waliktisar ala alquran, na wana msimamo wao kufupiliza matumizi yao kwamba watatumia Qur'ani tu, kila jambo la dini ushahidi wao Qur'ani, iwe ndio au hapana. Imam Suyuti anasema wahum fi dhalika mukhtalifu almaqasid, nao katika hili la kuwa hawataki Qur'ani, wao wanataka sunna tu. Mukhtalifu almaqasidi, wametofautiana katika malengo yao. Sijui hawa kwetu Tanzania wanalenga nini? Ukisoma ya Suyuti haya utajua. Wahum fi dhalika mukhtalifu almaqasid, na wao katika hilo wametofautiana katika maksud na malengo. Anawachambua. Faminhum man kana ya'taqidu, kati yao kuna baadhi yao, faminhum, baadhi yao, man kana ya'taqid, kuna aliyekuwa anaitakidi annubuwa li Ali. Wamo katika kundi hilo ambao itikadi yao wao wanaona Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ndiyo aliyekuwa na haki ya kuwa mtume, ndio itikadi yao. Sasa sijui hawa wa Tanzania wanaamini hivyo, wanajijua wenyewe, lakini katika hao kuna ambao kana ya'taqidu nubuwata li Ali radhiyallahu anhu, wanaitakidi kwamba utume Mwenyezi Mungu alipotaka Jibrilu aje hapa katika awamu hii ya mwisho, utume ulikuwa ni kwa Saidina Ali radhiyallahu anhu, wa anna Jibril alayhi salam, na kwamba Jibril akhtaa fi nuzulihi, alikosea kumshukia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu atusamehe kunukuu maneno kama haya, lakini ndio yapo. Kwa hiyo kuna watu wanaamini hivyo kwamba utume ulikuwa ni wa Saidina Ali radhiyallahu anhu, lakini mbona kamshukia Muhammad? Anasema alikosea yule bwana, alikosea. Malaika ni la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Unasema alikosea au alikusudia? Wanasema alikosea kuleta utume ila sayyidil mursalin, kwa huyu bwana wa viumbe mitume, kumletea Muhammad, alikosea. Ilikuwa aishie kwa Ali bin Abi Talib na ujumbe utakuwa umefika. Imamu Suyuti kutokana na haya maneno kuwa machafu, imefikia aseme neno la kuonesha kwamba yeye haungi mkono hivyo. Anasema ta'ala Allahu amma yaqulu dhalimuna uluwan kabira. Ta'ala Allahu, Allah ametukuka, amma yaqulu dhalimun, na haya maneno machafu wanayosema madhalimu, Allah ametukuka uluwan kabira, kutukuka kuliko kuwa ni kukubwa. Allah ametukuka, hawezi kufanya uchafu huo. Amtume malaika, malaika wenyewe tabia yake ni kusahau sahau, apeleke utume pengine. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma malaika Jibril, na Jibrilu anaaminiwa, muta'in thamma amin. Kwa hivyo kitendo cha kusema alisahau ni maneno maovu.
Kwa hivyo katika hao wenye msimamo huo kuna ambaye au wapo ambao wanaona utume wenyewe aliyokusudiwa hasa alikuwa ni Saidina Ali bin Abi Talib, lakini hili tendo la kuwa tena kaangukia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam silo lililokusudiwa. Aadhana Allahu min dhalika. Wa minhum man kana aqarra linnabii alayhi salatu wassalam binnubuwa, na kuna wengine hao hao, lakini kuna wengine wamekiri kuwa utume hakupotea Ali Jibril wala hakukosea, utume mwenyewe ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa walakin qal, lakini amesema innal khilafata kanat haqqan li Ali, ukhalifa huu ni haki ya Ali. Masuala ya utume, naam, tunakiri kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume, lakini hatukiri kuwa vinginevyo. Vinginevyo ni vipi? Kuwa khilafa nayo akose Ali? Hapana, sisi tunakiri kwamba utume ni wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hilo halikukosewa, lakini tunasema mtume ni huyu huyu, lakini khilafa iwe ni kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Kwa hiyo utakuta wanaokiri utume kwa Ali, tatizo lao wanaona ukhalifa ni haki ya Ali. Utume ni kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ukhalifa ni haki ya Ali. Ndio maana akasema wa minhum man aqarra linnabii sallallahu alayhi wasallam binnubuwa, baadhi yao kuna ambao wanakiri utume kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walakin qal, lakini huyu huyu aliyekiri utume kuwa ni haki yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu huyu amesema innal khilafata kanat haqqan li Ali, utume ukhalifa ulikuwa ni haki ya Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Falamma adala biha ila sahaba, walipokwepa walipopinda wakampa sahaba au masahaba wengine wengine asiyekuwa Ali. Kwa mfano, imetokezea kuwa khilafa kapewa ila Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anhu, qal, hawa watu waovu hawa wakasema hivi, maadam kapewa ukhalifa Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu na ameachwa yule mwenyewe, kwa lugha za kileo wanadai kuwa kura zao zimechakachuliwa, kwa hivyo haki ya kushinda mtu wao haikupatikana. Kafaru, wanasema hawa mnawaita masahaba kafaru, wamekufuru. Wamekufuru vipi? Haithu jaru wa adalu bilhaqi an mustahiqihi, ni pale ambapo walipofanya dhulma na wakaipindisha haki ikapinda, mwenyewe akaikosa. Haki gani hiyo? Haki ya kuwa Ali ndio khalifa, wameipinda wale masahaba wengine, haikuchukua mkondo wake. Subhanallah. Na ndio maana hata hapa Tanzania kuna mshia mmoja Mswahili alishibishwa sana noti, akawahi kuandika juu ya ukafiri wa Abubakari, wazimu na uchizi wa Maliki na mfano wake. Kwa hiyo kweli kufuru ni mila moja, hakuna tofauti baina ya huyu na yule. Lakini tunachotaka kusema kafaru haithu jaru waadalu bilhaqi an mustahiqihi, an mustahiqihi. Wamesema maadam sisi tunavyoona utume ni wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ukhalifa ni wa Ali. Kwa kuwa hawakumpa Ali, hawa wamekufuru, kwa sababu wamekwenda kinyume na utaratibu. Lakini pia hawakuishia hapo, wakafaru la'anahumullah. Suyuti anasema hawakuishia hapo, watu hawa ambao tunamwomba Mungu awalani hawakuishia hapo, bali wakafaru aliyan, Na Ali mwenyewe pia radhiallahu anhu wakamkufurisha, wakamwambia bwana, sio hivyo tu, sio makafiri wale waliochukua nafasi badala yako wewe, bali makafiri hapa hata wewe uliokubali kunyang'anywa haki na ukatulia kimya hukutetea haki yako. Tayib, ndugu yangu mtazamaji, maneno haya kwa wewe unawaheshimu masahaba na unayetambua ukweli wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanaweza yakakupa taabu, yanaweza yakakunyima raha, lakini wao waliona kuwa ni ya kawaida. Kwa hivyo wanasema wale maadamu hawakumpa haki yake ni makafiri, na huyu maadamu hakudai haki yake ni kafiri. Lakini wapo wengine wanawakufurisha wale anawaamini wamemdhulumu khalifa, lakini khalifa mwenyewe hana matatizo naye. Hivyo utaona ndugu mtazamaji, kwa mujibu wa maneno ya Jalaluddin Suyuti aliyonukuu, fabanau ala dhalika, wakajengea kwenye msingi huu wa kuwa maswahaba ni makafiri, wamemdhulumu Ali ukhalifa wake, wakajengea radda alhadithi, kuzirudi hadithi, kwa sababu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanapokewa na maimamu kwenye mlolongo ambao mlolongo huo unaishia katika kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alichokisema katika hadithi, lakini pia tunaishia mahala sasa kuwa hadithi za Mtume ni hoja na zina wajibu wa kutumika, na masahaba wote tunaamini kwamba ni waadilifu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipotangaza radhi asingetangaza radhi kwa watu ambao ni waovu. Amesema laqad radiyallahu anil mu'minin. Kwa hivyo utaona ndugu yangu mtazamaji, ukafiri unaouona wa kuzipinga hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama unatokana na imani ya kuwa hawa masahaba wamemdhulumu Ali khalifa, na hivyo wao ni makafiri, na ukizikubali hadithi itabidi zipitie kwa masahaba kina Abu Bakari, kina Abu Huraira, kina Umar ibn Khattabi na wengine wengi. Kwa kuwa hawa hawana imani na masahaba, ndio maana hata hizo hadithi hawazitaki. Na kwa kuwa hadithi hawazitaki, wanasema dini yetu sisi tunaamini Qur'ani peke yake. Suali, hiyo Qur'ani alikwambia ni nani kwamba Qur'ani kweli? Ni kitendawili ambacho hawawezi kukitegua, kwa sababu hao masahaba wasiowataka ndio kupitia wao tumepokea hii Qur'ani. Kwa kweli hilo ni tatizo ndugu mtazamaji, na ndio maana Imam Suyuti akahitimisha rai hizi, anasema hizi rai mimi sikuwa tayari kuhalalisha kuzisimulia, naona kama kinyaa, naona kama nimeeneza uchafu katika mtandao wa akili za watu, lakini sina budi kuyasema ili niweze kubainisha kwamba mnaowasikia, mnaowaona wanakataa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjue hilo ni kundi la mazindiki, makafiri, wanafiki, marafidha, mashia wasiomtakia kheri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na rehema zake atupe uwezo wa kuziheshimu na kuzienzi sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuepushe na shari za hawa wasiozitaka sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa hikima zake awaoneshe ukweli ili warudi kwenye haki, na awakubalie toba zao wenye kutubu, na awaangamize wale waovu wenye nia mbaya katika Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك.
أصلي.